Ya Afya inasema watu 22 wametengwa katika chumba maalum cha wagonjwa cha Mbagathi hapa katika hospitali kuu ya Kenyatta kama njia mojawapo ya tahadhari dhidi ya virusi vya corona. Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, mratibu katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amesema watu hao walitangamana kwa karibu na mgonjwa aliyepatikana na virusi vya corona siku ya Ijumaa. Mwangangi anasema mgonjwa huyo ambaye jina lake bado limebanwa ni mchangamfu na anaendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Kenyatta alikotengwa.
Following the confirmation of a case of COVID-19 in the country yesterday, the ministry wishes to update members of the public as follows. 1, so far, we only have one confirmed case. The patient continues to receive care and treatment at Kenyatta National Hospital Infectious Disease Unit in a self-contained room. The patient is in stable condition with normal vital signs, is cheerful and vibrant. We thank her for taking prompt action and seeking prompt health advice, and we wish other Kenyans who may be symptomatic will follow her example. The Ministry of Health has traced 22 close contacts who have been quarantined at KNH isolation units at Mbagathi. Specimens from these contacts are currently undergoing testing at KEMRI laboratories. 4, 23 other persons of mixed nationalities who traveled on the same flight with the patient have also been traced and advised to undertake self-quarantine for 14 days. The ministry's rapid response team is following them up on a daily basis until the 14 days are over. 5, the county team, in conjunction with the Ministry of Health, has fumigated the apartment block where the patient was resident.